Young guy ambaye aliingia tu kwa jeshi.
You may not understand the kind of men that we have.
Hujambo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Jamii TV popote unapotufuatilia. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook Lodwar Digital News, Facebook Lodwar Digital News na Jamii Radio kwenye 91.0 FM, YouTube Jamii TV 91.0 FM. Hujambo na karibu. La kwangu jina ni Silas Rubani, tuandamane hadi tamati. Aliyekuwa kamanda mkuu wa majeshi Jenerali Ogolla amezikwa kaunti ya Siaya. Jenerali ameweza kuzikwa na hafla ya mazishi imeandaliwa na Rais mtukufu William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua. Kwenye msafara huo aidha ameweza kuandamana na mama wa taifa Bi Rachel na Bi Rigathi Gachagua. Wakati huo aidha, spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula alihudhuria kwenye hafla hiyo ya mazishi. Hebu tuone jinsi mambo yalivyokuwa kwenye hafla yenyewe.
Tutaweza kuwa na maombi ya mwisho na mwisho kabisa wimbo wa taifa. Kimuktasari tu.
Wakati huo huo aidha, Rais Ruto amemtaja Ogolla kuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na mikakati miema zaidi kwenye taifa la Kenya. Amesema Kenya imepokea pigo zaidi kutokana na kifo chake na kwamba amemtaja Ogolla walisaidiana pakubwa zaidi kwa mipango ya taifa la Kenya. Ruto amesema kwa yeyote asiyemjua Ogolla, amesema Ogolla alikuwa ni mnyamavu, mtendakazi na ni yule aliyekuwa na uzoefu kwa kazi aliyokuwa akifanya. Kwa upande mwingine, amesema vifo ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa Mto Yala kiholela holela, serikali ya Kenya Kwanza iko wazi na ipo macho kumlinda raia yeyote pasipo na vifo hivyo kuenea tena. Amesema yeye yuko mstari wa mbele, atatendewa kazi walivyomchagua kama rais wa taifa la Kenya, akisema yeye atahusisha mirengo ya kisiasa na ule wa udikteta kutokana na mirengo mikali ya kisiasa. Amesema yeye ataweza kuwatendea kazi wakazi wote wa kaunti zote 47. Huyu hapa akihutubia katika Ng'iya, kaunti ya Siaya.
As I did, you may not understand the kind of men that we have in this great Kenya. There are very few leaders, there are very few people who can fit in the categorization and the shoes of General Ogolla. I say this passionately because I know what Kenya has lost. When I got the news that there was a plane crash, it was a very heavy moment for us and for me, because I did make a commitment to the people of Kenya. And I have this to say. It is true, we have lost many Kenyans because of extrajudicial killings. It is also true that we have lost many Kenyans because of political assassinations. And I made a commitment to the people of Kenya that there will never be, and let me say this, as has been said here by others, for the avoidance of doubt and without any fear of contradiction, there shall never be again extrajudicial killings or political assassinations. There shall never be another occasion where we have bodies of Kenyans in River Yala. It will never happen again. Not under my watch. I have full confidence in KDF. They are our foremost professional entity in Kenya. They have demonstrated beyond any doubt their professionalism and integrity. And therefore, I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed to make sure that all details are laid bare on the accident that took away the life of General Ogolla. I know the KDF are as concerned as I am, and indeed the family and every Kenyan, on the life of General Ogolla. And I want to assure the country that the KDF, our Kenya Air Force, have the requisite integrity and professionalism to make sure that there will be no shroud of doubt on what happened to General Ogolla. Let me also say, as a country, that for a very long time, ethnic bigotry, ethnic profiling, ethnic chauvinism
Wakati huo aidha, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amemtaja Jenerali Ogolla kuwa ni yule aliyekuwa wa kujitolea zaidi kwenye kazi yake. Amesema anamkumbuka vyema zaidi alipokuwa akifanya naye kazi kwa wakati mmoja na kusema yuko mstari wa mbele kuomboleza. Amesema taifa la Kenya limepoteza mtu wa tajriba ya haiba ya juu zaidi. Amesema hayo wakati alipokuwa akihojiwa na runinga moja hapa nchini Kenya. Huyu hapa akizungumza.
Jenerali Ogolla alikuwa yule ambaye wazungu wanaita an officer and a gentleman. Alikuwa mtu ambaye anapenda taifa la Kenya sana. Alikuwa ni mtu ambaye alijitolea kufanya kazi. Mimi wakati nilikuwa county commissioner kwa Narok, walikuwa wanataka kuweka station kule ya Air Force, na kulikuwa na issues kati ya wananchi na jeshi ambayo ilikuwa imetuchukua muda kidogo kusuluhisha, mpaka siku akaja akikuwa komanda wa Air Force na nikaenda na yeye pale. Kushirikiana na yeye haikuchukua even more than 30 minutes. Tulikuwa tumekubaliana malengo ya jeshi ni ipi, wananchi wanataka nini, na hiyo kazi tukaimaliza. Kwa hivyo tu mimi tu ni kujiunga na Wakenya wenzangu, kutuma rambirambi zangu kwa familia ya marehemu Frank.
Na hali kadhalika viatu rasmi vya sherehe. Basi Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima kuu, unaweza kuondoka kwa ruhusa yako, kisha baadaye wageni mashuhuri wataweza kufuata, nasi tutaweza kuendelea na shughuli katika kaburi hili. Mheshimiwa Rais. Bendi za majeshi. Mkabidhi bendera ya taifa la Kenya na hali kadhalika bendera ya majeshi ya ulinzi ya Kenya. Ukiweza pia kumkabidhi jambia aliyokuwa anatumia jenerali aweze.
The next we'll have is for His Excellency, the Deputy President.
Wakati huo huo, aidha, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya Amesema kuwa usalama kwa Bonde la Ufa uko mikononi wa viongozi wa maeneo hayo, akisema wao wana mujibu na wana ruhusa ile ya kuongea na watu wanaotoka katika maeneo hayo. Amesema kudorora kwa usalama katika maeneo hayo yamechangiwa na watu wachache katika jamii. Amesema hilo endapo wataweza kung'ang'ana moja kwa moja, basi utovu wa usalama katika maeneo hayo yataweza kugoma mno. Akizungumza huku akimjibu mwanahabari aliyetaka kujua ni mbinu gani aliitumia Natembeya wakati alipokuwa akihudumu kwenye kiti hicho, amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanashirikiana kwa pamoja ili utovu wa usalama kutoka katika maeneo ya Bonde la Ufa linazikwa katika kaburi la sahau. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati awamu hii ya jarida la Jamii TV awamu ya saa 1. Unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook Lodwar Digital News, Facebook Jamii Radio kwenye 91.0 FM, maeneo ya YouTube Jamii TV. Endelea kushare na kusubscribe ili usipitwe na habari pindi tu zinapochipuka. Nimekuwa wako Silas Rubani, makiwa kwa familia ya mwenda zake Jenerali Ogolla. Bye bye. Mungu akulaze mahali pema.
Piny osina, kata lweny ger kata richo butona, magaweyo ni Yesu e msalaba. Siso galama Sayun timbe mag